Hiyo sauti.
Hallelujah.
Haleluya.
But the one who's not the sheep of Jesus Christ, the one who's not called by Jesus Christ, he does not know Jesus Christ's voice.
Lakini ambaye sio kondoo wa Yesu, ambaye hajaitwa na Yesu, hawezi kumfuata kufuata sauti yake, na huyo sio mtoto wa Yesu Kristo.
And it's very difficult to follow Jesus Christ. Hallelujah.
Haleluya.
If you are the sheep of Jesus Christ, you must know Jesus Christ's voice.
Kama wewe ni kondoo wa Yesu Kristo, unahitaji kuijua sauti ya Yesu.
The Bible says, Lazarus, after today, 3 days, he was in the graveyard.
Biblia inasema Lazaro baada ya kufa siku tatu alikuwa kwenye kaburi, ama ndani ya lile kaburi alisikia sauti ya Yesu na akatoka nje kutoka kaburi, kwa sababu alijua sauti ya Yesu Kristo.
But from the graveyard, he had heard the voice of Jesus Christ, and they came out from the grave because he knows the voice of Jesus Christ. This afternoon, this afternoon,
Haleluya! Mchana wa leo, jioni ya leo, sauti ya Yesu, ni neno la Mungu litakuweka huru matatizo yako, litakuweka huru kutoka kwenye changamoto, litakuweka huru kutoka kwenye magonjwa, litakuweka huru kutoka kwenye changamoto, litakuweka huru.
this afternoon, the voice of Jesus Christ, the word of Jesus Christ, will set you free from problems. It will set you free from difficulties. It will set you free from sicknesses. It will set you free from challenges. It will set you free from whatever problem you have.
Hebu piga makofi mengi kwa Yesu.
The word of God.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Lazarus was already dead.
Lazaro alikuwa ameshakufa siku tatu.
3 days. Martha came to him.
Martha akaja kwa Yesu, ye Bwana, ananuka, ananuka Lazaro.
Lord, it's stinking now. Ananuka. Hallelujah.
Haleluya.
Anamwambia Yesu, is stinking.
Anamwambia Yesu, anasema ananuka, ananuka Lazaro.
Ananuka. Jesus just look at Martha.
Yesu akamwangalia Martha akacheka.
Did I not tell you?
Ah, hebu nikwambie jambo,
The one who believes will see the glory of God.
yeyote anayeamini atauona utukufu wa Mungu.
Let me tell you, the one who believes to the word, he will see the glory of God.
Ngoja nikwambie jambo, ambaye ataamini kwenye neno ataona utukufu wa Mungu.
But the one who does not believe,
Amna wale wasioamini,
what are you going to see? Answer yourself.
Hebu jiulize wewe ndani yako,
Because the one who believes to the word,
kwa sababu yeyote anayeamini neno la Mungu ataona utukufu wa Mungu.
he will see the glory of God. What about to the one who does not believe?
Vipi kwa yule ambaye haamini?
What is going to see?
Kitu gani ataenda kukiona?
Death and everlasting death.
Ataona mauti, ataona maisha ya milele, hukumu ya milele.
That's why we need to believe.
Kwa hiyo tunahitaji kuamini, tunahitaji kuja kwa Yesu.
Martha came to Jesus Christ. Martha came to Jesus Christ.
Martha akaja kwa Yesu, Bwana, kama ungekuwa hapa kaka yangu asingekufa.
Lord, if you were here, my brother couldn't die. Jesus Christ answered him.
Yesu akajibu
Did I not tell you the one who believes will see the glory of God?
akasema, yeyote atakayeamini atauona utukufu wa Mungu.
That's why you have to believe to the word.
Kwa hiyo unahitaji kuamini neno la Mungu.
If you need to see the glory of God in your field, in your finance, in your marriage, in your children's life, you must believe to the word.
Ukiamini neno la Mungu kwenye mipango yako, kwenye uchumi wako, kwenye ndoa yako, kwa watoto wako, Utakapoliona neno la Mungu unahitaji kuliishi neno, unahitaji kulikubali neno, unahitaji kumkubali Yesu na utaona utukufu wa Mungu.
You must believe to the word. You must accept the word. You must accept the Jesus Christ. And you will see the glory. Many people, they continue to suffer.
Na watu wengi wanapita kwenye matatizo na wanaendelea kuja kanisani, lakini wanaendelea kuteseka.
Even they come to the church, but they continue to suffer. Why?
Kwa nini?
They don't believe to the word.
Hawaamini neno.
Hallelujah.
Haleluya.
They believe to the church and they not to the word.
Wanaamini kanisa, Hawaamini neno la Mungu.
We may not believe to the word, the church. No.
Hatutakiwi tuamini kanisa, hapana.
Believe the word, not the church.
Amini neno, sio kanisa.
Believe the word, not the people.
Amini neno, sio watu.
Many people believe the church.
Watu wengi wanaamini kanisa.
What is the church?
Kanisa ni nini?
You are the church.
Wewe ni kanisa.
What the Bible says, we are the temple of Holy Spirit.
Biblia inasema sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
So you must believe to Jesus Christ, who is the Word.
So unahitaji kuamini kwa Yesu Kristo. Dunia yote.
Who is the Word?
Yeye ambaye ni neno na yeye ni upendo.
And who is the love? I'm about to start to pray for people.
Nahitaji kuanza kuomba kwa ajili ya watu.
Very soon I'm going to start to pray for people.
Nataka kuanza kuombea watu sio muda mrefu.
Don't run away.
Usiondoke.
Hallelujah.
Haleluya.
I know the one of those who have been here yesterday.
Najua watu walioko hapa leo, waliokuwepo jana, waliona miujiza ya Mungu.
Yesterday, they have seen the miracle of God. And today is your day too.
Na leo ni siku yako tena.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
What can give you miracle?
Kitu gani kinaweza kukuletea miujiza?
It's only the word.
Ni neno peke yake.
No miracle without the word.
Miujiza ni neno la Mungu.
There is no miracle without the word. No.
Hakuna miujiza pasipo neno la Mungu.
We can't tell you receive the miracle if we do not show you the way to receive miracle.
Hatuwezi kukwambia pokea muujiza kama hatujakuonyesha njia ya kupokea muujiza.
We must show you first the way of receiving miracle.
Tunahitaji kukuonyesha kwanza njia, namna ya kupokea muujiza.
Yes.
Ndio.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Yes, that is true.
Ndio, huo ndio ukweli.
Are we together?
Tuko pamoja.
Tuko pamoja kanisa.
Tuko pamoja kanisa.
Pigia Yesu vigelegele.
Tumpigie Yesu vigelegele. Haleluya.
Yes.
Ndio.
Firstly,
Jambo la kwanza soma.
you know Jesus Christ,
Unajua Yesu Kristo
before to show the miracle, he taught Martha a lot.
kabla hajaonyesha miujiza alifundisha sana kuhusu Mungu.
He taught Martha a lot. Martha, the sister of Lazarus. Jesus Christ taught him many things.
Alimwambia kwanza Martha.
Jesus Christ was teaching Martha many things
Yesu akamfundisha Martha mambo mengi sana
before to perform the miracle of resurrecting Lazarus.
kabla ya kuleta muujiza kuhusu Lazaro.
That's why he told Martha, did I not tell you, if you believe, you will see the glory of God?
Akamwambia Martha, sikukwambia.
That's why he told her.
Ndiyo sababu alimwambia Martha, sikukwambia ukiamini utauona utukufu wa Mungu.
He couldn't tell Martha, did I not tell you, if Jesus Christ did not tell Martha, no.
Yesu hakumwambia Martha kwamba utapokea tu miujiza.
I mean this.
Namaanisha hivi, Yesu Kristo
Jesus Christ he couldn't tell Martha that did I not tell you, if he couldn't tell him.
hakumwambia Martha kwamba hakumwambia Martha kwamba jambo ambalo sijakwambia, what?
Yes, he couldn't be like that.
Hakufanya hivyo kwamba kitu ambacho sikukwambia huwezi kukipata.
Yes, he taught first Martha,
Ndiyo, alimwambia Martha, ukiamini utaona miujiza, utaona utukufu.
if you believe, you will see the miracle. You will see the glory. And then after that, he came to prove the glory.
Na baada ya hapo akaja kuonyesha utukufu, akaja katika neno lake.
After to teach him the word. Hallelujah.
Haleluya.
Martha was limited to herself. Martha, she was bringing limitation.
Martha aliweka hakuamini sana kwa vikubwa sana.
She was limiting.
Aliweka vikwazo katika kuamini.
Hallelujah.
Ndio.
But Jesus Christ told you, no, I told you, if you believe, you will see the glory of God.
Lakini Yesu akamwambia Martha, nilikwambia ukiamini utaona utukufu wa Bwana.
Even you.
Na wewe pia amini tu.
Amini tu. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amini tu. You will see the glory of God.
Amini tu, utapokea utukufu wa Bwana.
The glory of God is here. The glory of God is here.
Utukufu wa Mungu uko hapa. Utukufu wa Mungu uko hapa.
You need to receive the glory.
Unahitaji kupokea utukufu.
You need to receive the glory.
Unahitaji kuona utukufu.
Just believe Jesus Christ.
Anza kuamini Yesu.
Believe to the word.
Muamini neno.
Believe to the word.
Utaamini neno.
If I say tomorrow, I need to see people with the Bible here.
Kama kesho nikisema nahitaji kuona watu wako na Biblia hapa,
People, they won't come here.
watu hawatakuja hapa kwa sababu wanajua hawana Biblia.
Because they know that they don't have the Bible. You know, if you don't have the Bible, you don't have the word.
Unajua kama huna Biblia hauna neno, na kama huna neno hauna Yesu, kwa sababu Yesu ni neno.
And if you don't have the word, you don't have Jesus Christ. Because Jesus Christ is the word. That's all.
Hicho tu.
Hallelujah.
Haleluya.
Children of God.
Mtoto wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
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 Alipo Yesu yote yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana. Hallelujah. Do you know that song?
Unajua huo wimbo?
Alipo neno yote yanawezekana.
Yes. Yes.
Alipo neno yanawezekana. Yote,
Yanawezekana.
yote yanawezekana.
Yanawezekana.
Alipo neno yanawezekana.
Alipo neno yanawezekana.
Yote,
Yanawezekana.
yote yanawezekana.
Yanawezekana.
Alipo neno yanawezekana.
Alipo neno yanawezekana.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us continue.
Hebu tuendelee kidogo.
I am not good by singing.
Siko vizuri sana katika kuimba.
Don't laugh at me.
Usinicheke tafadhali.
Hallelujah.
Haleluya.
Yes, yes. The word of God.
Ndiyo, ndiyo. Neno la Mungu.
You must be the sheep of Jesus Christ.
Unahitaji kuwa kondoo wa Yesu.
He says, my sheep, they know me.
Anasema kondoo wangu wananijua, wananisikia mimi, wananifuata.
They hear from me and they follow me. If you are not the sheep of Jesus Christ,
Kama sio kondoo wa Yesu.
You can't know him.
Huwezi kumjua.
The Bible says the trumpet will sound.
Biblia inasema
The trumpet.
Tarumbeta ikilia, Tarumbeta itakapolia, what?
It will sound. The trumpet will sound. But the last one, The last trumpet, the last one.
Tarumbeta ya mwisho ikilia.
You know.